Hapa kiundani haijui vizuri.
Haijui vizuri, yeah.
Sasa mimi nakujibu jinsi ilivyo ni kwamba hivi, ukitoka hapa kwenda kusomea hata tuseme mziki, unasema mimi nataka kusomea mziki.
Mm.
Ukifika kule kwenye vyuo vya kwetu mara nyingi wanakuingiza kwenye tamaduni, ngoma za asili. Ushaelewa?
Mm.
Sasa kilichokupeleka wewe sio hicho. Lakini lengo lao ni kukupa cheti kwa sababu wanataka ujue asili, asilia na tamaduni zetu sisi. Lakini kilichokupeleka wewe sicho hicho.
Okay.
Ndio maana kuna watu wanadili na ngoma za asili kama ngoma za asili, na kuna watu wanadili na mambo ya tamaduni zetu.
Yeah.
Yaani kitamaduni. Ndio maana unaona hata asilimia kubwa hujasikia msanii wa Bongo Flava katoka chuo afu kaja kufanya mziki na akafaulu.
Mm.
Fuatilia, utakuta alianzia kwenye mziki kaisha toka afu anaenda chuo.
Mm.
Na akifika kule atabadilishwa lazima. Akirudi mziki wake utaanza kusikia hiyo biti basi ongeza marimba mengi. Yaani sasa anakuwa mbishi, ujuaji unakuwa mwingi.
Yeah.
Lakini mimi nadhani ni kwamba somo lianzie mashuleni.
Yeah.
Lisianzie mtu kaishia jitafuta kaisha toka afu sasa ndo mbadilishe.
Eh.
Ni kazi ngumu. Na kupitia movie ambacho kinasababisha sana ni kwamba unaona mimi na movie zaidi ya 40 sokoni. Mimi nimeanza kufanya movie kabla hao wanaofanya movie sasa hivi wanaotajwa majina yao. Lakini wao wanajikuta wanajifanya wanakwambia Bongo Movie ni ya kwetu. Wanasahau wakati wao wanaigiza kwenye TV, sisi ndo tunatengeneza movie. Mimi nikiwa mdogo. Ushaelewa hicho kitu?
Yeah.
Sasa ukija kuwajibu wao ni kwamba hivi, wao hawataki kutoa nafasi kwa watu waliowazidi wao. Ndio maana Bongo Movie inayumba.
Ndio nilichokuwa nataka kusema hicho, kwa sababu wale ambao wako juu wanataka juu kila siku, si ndio?
Yes.
Mm.
Ila hawataki kuangalia wale watu ambao wanatakiwa waje wanyanyue vipaji vingine kama muziki yani. Na ndio maana Bongo Movie iko kila siku iko pale pale, kwa sababu ni tofauti na muziki, kwa sababu muziki inakuja kila siku kipaji kipya, si ndio?
Uko sawa. Watu wanaamka, yes.
Yeah.
Na hiyo ni sababu ya kwamba wanaogopa kwa sababu kuna watu wamewazidi. Kwa mfano, fuatilia hata kwenye categories za movie, tuzo za heshima, kuna watu hawaitwi pale.
Mm.
Kwa mfano, ushasikia kuna mtu kapewa mwaliko pale wenye mchango mkubwa wa hii Bongo Movie, kuifanya Bongo Movie kuwa Bongo Movie, wamepata mwaliko. Kuna mtu anaitwa Choose Kiangara. Ushasikia kaitwa?
Mm.
Sija kusikia.
Fitna za watu sasa hizo. Mimi nakuambia kitu ambacho kinachoua Bongo Movie, waache roho mbaya, fitna, chuki. Kama kuna mtu kakuzidi, jifunzeni kwa watu waliowazidi, au ndio wameanzisha, au ndio wamefikisha hapo. Kuna mtu alikuwa anaitwa ni meneja wa marehemu STEVEN Kanumba,
Mm.
Unamjua?
alikuwa anaitwa Mtitu.
Mtitu Game.
Mtitu Game.
Nilikuwa nashindwa kutaja kwa sababu nikajua baba manager ni mtu mwingine.
Yes. No.
Yeah.
Kwa nini hawajawahi kumuita?
Na yule jamaa hajawahi kuonekana hata siku moja.
Ndio nakuleta sasa hapo.
Yeah.
Sasa kwa nini wasiwatambulishe watu kwamba huyu ndo fulani, huyu ndio alisababisha marehemu Kanumba akawa 1 2 3 4 5, sababu nyuma ya Kanumba kulikuwa na watu.
Mm. Mm. Mm.
Kuna mtu anaitwa Julitax alitengeneza movie ya Saradini.
Yeah, you'll tax. Yeah.
Sawa?
Yeah.
Kisa anatokea Mwanza, hawakutaka kumpa thamani yake. Naongelea kuna watu wanasema wamerudisha Bongo Movie, sijui matamthilia, sijui kuna matuzo, sijui anatoka.
Mm.
Nataka niwaambie, mnapotosha watu. Msipotoshe watu. Sanaa haipotoshwi. Sanaa inahitaji ukweli ili watu waweze kujifunza hivyo vitu. Kwa hiyo wale watu, kuna mtu anaitwa Msabanzi.
Yeah. Msabanzi, yeah.
Alitengeneza Nsiuka.
Yeah.
Sawa? Watu wanatakiwa wapewe heshima zao. Mimi namaanisha kwa sababu mimi hapa nimekaa kwenye sanaa muda mrefu. Mimi nafundisha.
Yeah, afu samani ya Chibaba na Msabanzi, mimi mara mwisho nimekutana naye mwaka 2008 Bagamoyo.
Sawa? Yap.
Sikumsikia tena, ni yani mpaka kipindi hiki akaja kama vile amesizi na sijui yuko wapi mpaka sasa hivi.
Yeah.
Yeah.
Wanasizishwa, ndicho nachomaanisha mimi.
Yeah.
Yaani kuna watu wanaishi kwa kusizisha wenzao.
Yeah.
Sasa hiyo ndio maana nikikwambia hivi, hata chuo cha sanaa Bagamoyo kinashindwa kutoa watu wakubwa, sababu mimi mwenyewe hapa nahitaji kwenda kusoma Bagamoyo.
Mm. Mm.
Nahitaji kuongeza elimu.
Mm.
Kama nilitoka hapa nikaenda kusoma Kongo, nikachukua degree ya muziki, maana yake kwamba nini?
Okay.
Nyumbani hakuna.
Ipo.
Ndio maana yule Chibaba poteza poteza akaja kubadilika, akaja na design ya muziki wa rumba fulani hivi, classic rumba.
Eh.
Kwa sababu ya nini?
Yeah.
Nilienda kujiongeza. Nahitaji mimi pia kwenda Bagamoyo. Sasa wanaotakiwa kutoa matangazo sio Bagamoyo chuo.
Sisi wasanii ndio tunatakiwa tuwahimize new generation kwamba unakuja kwenye mziki, pitia Bagamoyo kidogo.
Yeah.
Kapata somo la mziki afu ndio ufanye mziki wako.
Yeah. Noma sana. Before juzi kati Harmonize ilikuwa pande za show zake Europe na nini. Akarudi na nimeona amezungumza kwamba amefukuzwa kule. Lakini kuna mtu anaitwa Sishikiki. Nani huyu?
Sishikiki ni mtu ambaye Nyadundo alitaka kutengeneza kama kiki hivi kwamba watu wajue ni demu wake na nini, mapicha kapigwa pigwa nini, kwa sababu unajua kuna mtu anaishi kwenye staili ya upangaji wa nyumba, akipanga nyumba kila mtu akiingia nyumbani kwake anataka apige picha picha ili apost.
Eh. Mm. Yeah.
Nataka niwafundishe vijana kitu kimoja.
Mm.
Ukipenda nyumba ya mwanaume mwenzio, jenga ya kwako. Ukiwa huna huna.
Sure.
Kuna zile unataka show off za Instagram kuonyesha watu. Wewe unaenda kupaka rangi nyumba yako. Usitake show off ambayo haikujengi, haikusaidii kitu chochote. Weka show off yenye misingi bora na akili bora. Ngoja nikwambie kitu kimoja kizuri sana.
Mm.
Mimi naamini kwamba msanii kipato chako kinapozidi kukua kwenda juu, kuwa mfano wa new generation, kujua huyu brother kajenga pale ile nyumba yake, na wao uwaige mfano.
Yeah.
Wasanii wote wakipanga, wasipokuwa wananunua majumba, sababu ukimsema Diamond, yeye aliamua sababu ana majumba zaidi ya 100.
Mm. Yeah.
Yani yeye kaamua. Sasa kuna mtu anashindana na Diamond hata nyumba moja hana.
Yeah.
Wewe Kibabu, unataka uniambie kwamba kuna baadhi ya wasanii wakubwa wanaishi maisha ya Instagram lakini sio ya kwao, si ndio maana yake?
Kwa ni wengi na si ya kwao, kwa sababu ndio maana nawaambia kila siku, hata wanaopiga piga kelele kila siku, muulize unapokaa ni kwako. Ushaelewa? Kwa sababu ya nini? Hasa sisi ambao tunaonekana washenzi wapumbavu kama sisi wajinga ambao hatunaga akili.
Na mitaa.
Mtu anakuambia H Baba hana akili, mimi na mtaa wangu. Wote wanaona mimi sina akili.
Yeah, nilimwambia Salome una mtaa wako ya.
Kwa mimi sichukui pesa yangu kwa show off. Mimi si post Instagram vitu vya kijinga. Utaona mimi na post kitu kinachoendana na Instagram, sio maisha yangu.
Mm.
Eti nikwambie mimi sasa hivi niko na mtoto mkali sio nini, hao sio maisha yangu mimi.
Mm.
Kwa hiyo Mr. Nyadundo alijikwaa kwa yule mtoto Sishikiki, kwa sababu yule mtoto alilipwa kwa sababu ya kutengeneza kiki.
Yeah. Ah, okay.
Wammalize dada yetu kule. Ndio kipindi dada yetu katoka na ameondoka na lile gari.
Ah.
Kwa hiyo lengo ni kwamba tummalize dada. Sasa akachukua demu kwa sababu ya kutengeneza kiki.
Dada ambaye ni Kajala. Yeah.
Sasa ndugu yetu alivyosafiri kwenda kule, show zimebuma, wakati anarudi sasa akampigia simu yule du aje airport watengeneze kama tension fulani na nini na nini kiki fulani.
Mm. Eh.
Demu akachomoa akaambia ulinilipa sababu ya kiki, kiki zishaisha, mimi na wewe sasa hivi sababu wewe sio mtu wangu.
Basi.
Hapo hapo H Baba, naomba kwanza, maana unazungumzia mambo mengi kuhusu Harmonize. Natamani kujua baada ya vitu vingi kutokea kati yako wewe na Harmonize, mahusiano yako wewe na Harmonize sasa hivi yakoje?
Yeah. Mimi amebakia kuwa mdogo wangu ambaye alishindwa kunilipa haki yangu.
Mhm. Okay, so hakuna ushikaji wowote.
Huwezi kuwa na mshikaji na mtu ambaye anataka kukufelisha maisha yako hata siku moja. Yaani ni sasa wewe leo ukae na babako mezani afa akwambie mzee Juma alinidhulumu ndio maana mimi niliumba na ile nyumba anayoishi ni kwa sababu yangu mimi.
Mhm. Okay.
Utampenda mzee Juma?
Na kwa namna unavyozungumza kuhusiana na Harmonize ni kama mtu bado una kinyongo naye. Yaani kuna vitu ambavyo anavifanya yeye Harmonize, huenda akafanya kitu kizuri, sidhani utakisupport kama ni kizuri.
No, nitasupport. No, nitasupport lakini mimi sipendi mtu muongo.
Okay, so Harmonize ni mtu ambaye anaishi kwenye uongo.
Mimi maisha yangu yote sio yeye tu, wasanii waongo mimi wanaumbua kila siku.
Mhm.
Sasa yeye anataka kuzidi kwenye uongo, nataka awe kwenye usawa ili afanikiwe. Unajua kuna new generation ipo nyuma yake inamwangalia yeye kama role model wao.
Mhm.
Sasa unapokuwa role model watu wengi, ndio maana huyu amekwambia kuhusu Bagamoyo. Kuna msanii anafanya mziki hajui sanaa ni nini.
Okay.
Msanii ni kioo cha jamii.
Yeah.
Unaelewa maana yake?
Yeah.
Mhm.
Kioo ina kwamba kuna watu wanakutazama wewe. Ukiwaongopea umeongopea watu wengi huko nyuma. Kama unaishi chumba na sebule, sema mimi hapa jamani nimepanga naishi chumba na sebule.
Mm.
Watu hawana shida na wewe.
Yeah.
Sasa wewe nyumba sio yako, waanza kuaminisha watu hii ndio village yangu, ndio kwangu hapa jumba. Watu wakiangalia jumba wanaogopa, kumbe umepanga.
Mm.
Alafu mwenye nyumba yupo tu anakuzoom. Sasa wewe unajisikiaje yani kwamba kwenda kudanganyia watu afu na kati mimi najua lile jumba la mjomba wangu mimi.
Na mwenye nyumba jitangazo wa nini? Katulia tu anakuangalia.
Na mwenye nyumba katulia tu anakuangalia. Wewe huoni aibu?
Okay.
Alafu umependa ile nyumba. Kipato chako nawe kishakuwa ni kikubwa, kwa nini usinunue kiwanja ukajenga nyumba ukawekeza? Iwe mfano hata mtu anapita anasema yes, pale ni kwa Nyadundo.
Inakuwa ni mfano mzuri sana.
Yeah, unakuta labda wasanii wengi wanaishi kama labda mtu fulani, labda mvuvi ambaye akienda baharini kesho atavuna atakuja tena.
Hicho sasa.
Si ndio?
Hicho.
Inawakosti sana hicho kitu.
Kabisa. Sasa
Kwa hiyo mwisho wa siku itakuwa ni aibu kwao.
kabisa. Sasa hasa nitolee mfano. Umeona mimi hapa H Baba.
Yeah.
Promoter wa show za Marekani zote ambazo Nyadundo alikuwa anafanya ni mshikaji wetu sisi. Na ni timu ya kina Rio Brown, ni familia.
Ndio.
Hatuna tatizo. Mimi Nyadundo ni mshikaji. Ila kilichotokea nilikisema tu kiukweli na kiuhalisia, sikutaka kukaa kimya. Sina tatizo naye. Hata Rio Brown hana tatizo sasa na Nyadundo. Hana naye tatizo kabisa. Na yule DJ Storm sisi ni familia. Na ndo familia huyu. Na kutolea kitu kimoja tu mfano. Wewe ulikuwa unamjua Rio Brown?
Hapana.
Mimi mwenyewe kwa simjui pia.
Sawa.
Yeah.
Nimemleta ili watu wajifunze. Mimi ndio nimemlazimisha kumleta.
Yeah.
Kwa sababu ukiingia kwenye crew ya Akon, huyu yupo kwenye crew ya Akon. Hawa kina Ashanti, wakina Shompo, wakina nani, yani huyu yupo, yani ndio sehemu yake. Kwa hiyo ni fursa yangu mimi kama Mtanzania kumleta mwekezaji hapa.
Yeah.
Na lengo ni kukuza sanaa ya Tanzania.
Tanzania.
Kuna watu wanataka kucheza movie, hawajui wanaanzia wapi. Wanatengeneza movie, hawajui wanaenda kuuzia wapi. Kwa hiyo BJB Film imekuja kwenye mapinduzi. Sasa kwa nini mimi huyu nisimfiche ndani tukaishia mimi na yeye tunampa stori za uongo nisimlete kwa watu? Sasa ndio wasanii wengi wako hivyo. Yaani anamficha mtu, labda mtu kaja anamhitaji H Baba. Wewe unamficha asimuone H Baba. Mpe fursa, anamhitaji nani? Ndio maana yeye anakuambia kwenye movie yangu nilimchukua Harmonize, yupo. Ni yeye. Ushaelewa? Ndio mapenzi yake, hana shida naye. Sasa mimi ukija kuniuliza kuhusu sanaa, ndio maana mimi nakwambia mimi napenda kuongea ukweli, ndio maana wengi wananichukia.
Noma sana.
Kwa na kumalizia ili hao wasanii wasiwe wanakusumbua.
Yeah. Yeah.